Kwa jina naitwa Yohana William, natokea kijiji cha Mwala. Shida ni moja ambayo nitaka nizungumzie hapa. Kipindi cha corona zilitolewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, lakini uongozi ukasema wananchi wahusike kwa ajili ya ujenzi pia. Wananchi walihusika kwa sehemu yao, lakini mpaka sasa jengo limefika kwenye lenta, nafikiri mwaka unaisha. Upande wa upauaji bado ni changamoto, sijajua kuna shida gani, maana viongozi wakasema tunasubiri awamu nyingine.
Jesse Harrison Mwangwale. Mimi ninachoomba, naomba barabara. Kama mheshimiwa natusikiliza, yaani watoto wengi huku wanazaliwa wamedumaa kwa sababu ya barabara, tunashindwa na maji pia. Nashukuru ukitutekelezea tatizo letu.
Mimi swali langu ni hili hapa kwa huduma ya mama na mtoto. Nashukuru kiongozi ameongea hapa kwamba vifo havipo, tunashukuru Mungu kweli ametutetea katika hayo. Tumeshapona, lakini changamoto iliyopo kwenye zahanati tunajifungua salama bila tatizo, lakini inapotokea changamoto tumeshapelekwa kwenye kituo cha afya. Ukishajifungua kuna gharama zinatoza, hata wale wa operation pia huaga wanatoza. Kwa hiyo mimi hapa nitaka tuombe ufafanuzi kwamba hii huduma ni bure au baadhi ya maeneo kuna gharama, ndo swali langu. Lakini kwa zahanati hiyo changamoto sijaisikia ndani ya kata yetu, ila tukienda Ilembo kule tunatoza, ujifungue salama au ni operation, kuna gharama zinakuwepo. Kwa hiyo nilikuwa naomba ufafanuzi.
Asante.
Naitwa Dr. Elizabeth Nyema, mganga mkuu wa mkoa wa Mbeya. Shisete oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niseme tu gharama za kujifungua huduma ni bure, na kama kituo cha afya ya Ilembo kina chaji tuombe kufuatilia, lakini niwakumbushe tu wananchi, kina mama tukibeba mimba tuwai mapema kliniki chini ya wiki 12, na tukifika pale kliniki tuhakikishe tumepewa ile kadi. Ile kadi juu pale imeandikwa huduma bure, na tutakapofika kupeleka watoto wadogo chini ya miaka 5 tuhakikishe tuwapeleke kliniki wakiwa na kadi, na ile kadi pale ni kitambulisho pia imeandikwa huduma bure, lakini tuhakikishe wanapata chanjo kwa wakati na kuwapa chakula ili tuondokane na udumavu ndani ya mkoa wetu wa Mbeya.
Tulikuwa na swala la barabara. Hii barabara nalibeba, naenda kulifanyia kazi. Umeme umeshafika. Kituo cha afya cha Ilembo kinaendelea vizuri, si ndivyo? Ehe, changamoto nyingine swala la kuwezeka shule. Shule nadhani ameshazungumza mkurugenzi. Na hiyo zahanati inaletwa milioni 14. Haya, akiongeza na mheshimiwa mbunge hapa akiongeza milioni 1 15. Na mimi nikiongeza 1 16. Nini kama 16? Makofi mengi sana kwa mheshimiwa mbunge. Mwala oye! Mwala safi. Kwa maana yake ni kwamba milioni 16 kuletwa Mwala kwa ajili ya kukamilisha zahanati ili akina mama sasa uchungu huku wa kuleta kiumbe duniani amalize mambo yake huku huku. Akizidiwa ndo hapo tutampeleka kule, na katika kumpeleka kule tunahangaika na hiyo barabara. Ikikamilika basi hapa ni kuteleza tu pap, hata aumia hata mgongo, yani anatulia.